Konde Boy ndani ya Wasafi Festival, naamini iko kitu.
Haiwezekani bwana. Wewe walivyokuwa wanagombana vile serious vile zako. Kwanza kama ikitokea Harmonize kaenda Wasafi, hawezi kushika hata kushare mic na Diamond. Unajua kana sumu wale. Anaweza kanini, wanaweza wakaenda kwenye vinywaji, meza vinywaji labda na kampuni fulani ya vinywaji. Tunakia dawa. Panda stage pale kila akiimba sauti haitoki. Watalogana wale, hapana. Sidhani, lakini kibiashara it is possible. Yaani inawezekana kibiashara. Kwa sababu kikubwa si maokoto, lakini kutokana na utofauti wao ambao wanao wale issue, kwa sababu ujue utofauti ni pale mtu anafanya interviews kumhusu mwenzake, mnaangalia kabisa kama kipindi kile anaweza vishoga airport pale alitema cheche sana nyingi za ajabu. Kwa hiyo mnavyomzungumzia mtu negative sana, kuna chuki ya ukweli inakujenga moyo, hata kama mwanzo uko na upendo na yeye, umeona. Kwa hiyo kiukweli kabisa sifizane, sifikiri na sidhani kama Harmonize anaweza kaenda Wasafi Festival, sidhani, kwa sababu kama alivyopost vile Diamond alisema sijui Harmonize atakuwa Mtwara, Harmonize akasema bwana asiongopee hata kuwepo, wanataka ndio wajazo wasimeoni wamejeza kwao, umeona imekaa kwa imekaa mbaya, imekaa mbaya kabisa. Kwa hiyo I'm not sure kama Harmonize anaweza kawepo, sidhani na sifikiri.
Unaona Wasafi atajaza Mtwara?
Yeah, brother, Wasafi ndio kubwa. Oya, Wasafi wajaza Tanzania nzima. Na Wasafi ni record label ambayo tuongee tu kweli. Wasafi ni media ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Yaani bila unafiki. Inafanya vizuri Wasafi, record label yao wasanii. Wasanii wanafanya vizuri. Sasa wasijaze kwa sababu ya Harmonize. Kwani Harmonize ndio kaimaliki Mtwara? Harmonize sio rais wa Mtwara. Watu sio mbunge.
Msanii mkubwa Mtwara sasa hivi.
Msanii mkubwa.
Kutoa kina Zaidi Anto nini sasa hivi iko yeye.
Sasa kusema hivyo ndio nikwambia Diamond ni msanii mkubwa Kigoma, Rayvanny nitakwambia msanii mkubwa Mbeya. Yaani kila mtu ni mkubwa katika nafasi yake.
Zanzibar.
Umeona? Kwa hiyo Zuchu anaweza kama msanii Zanzibar mkubwa, lakini sio kama kaenda Zuchu kwa anaweza kajaza Zanzibar au Harmonize anaweza kaenda Mtwara lakini asijaze.
Mbosso Pwani.
Kwa sababu wakati mwingine vijijini watu wanafanya wanajaza sio kutokana na upepo, wakati mwingine misimu. Sasa tumekaa vijijini tunaelewa. Bwana msimu wa korosho tushauza mazao. Ukienda pale hata ukimchukua nani sio umpeleke pale anajaza kwa sababu si wanajiweza. Lakini kuna kipindi unaweza ukaenda watu wakubize na kulima brother, kiangazi sijui masika. Unaweza ukajikuta unamboleza kichwa. Kwa hiyo maanisha ndio kama Harmonize ndio brother, mimi naamini kabisa Harmonize akienda na Diamond anajaza. Diamond ni msanii mkubwa kakaangu. Yaani sio kama mtu wa account wote wanampenda mtu, wanampenda Harmonize afu wanamchukia Diamond, haiwezekani. Ukimpenda Harmonize umempenda Diamond brother, kwa sababu Harmonize bila Diamond asingekuwepo Harmonize. Yes.
Kwa Diamond anaenda kujaza.
Ya, mapema sana.
Hivi Diamond na Harmonize kama Mtwara pale shindani show, mmoja uwanja mwingine uwanja mwingine, nafikiri anaweza kajaza.
Diamond si mkubwa kakaangu wewe. Wewe mbona mfanisha Diamond na vitu vya ajabu wewe? Diamond ni mkubwa kaka. Yaani mbona katika kwetu tusema Diamond msimfanishe nyinyi, uje mwenyewe mnakosea sana kumfanisha Diamond na Harmonize brother. Mnakosea. Mimi nakwambia ni kweli. Yaani hiyo kinafiki. Mimi sio cha Diamond wala sio cha Harmonize, lakini si katika ukweli. Diamond ni msanii mkubwa brother. Diamond ndio mtu pekee ambaye kaipa thamani industry ya Bongo Flava. Kaipa thamani inastahili.
Mkali anaimba na.
Mimi kuna mwaka unaimba. Diamond ka inspire wengi brother. Yaani tusoge tu unafiki. Harmonize anajua mifumo yao, lakini ukweli katika ukweli tunasimama anajua. Mimi nataka kina Alikiba hatari. Yaani wanaelewa. Sio nakwambia wanaelewa. Diamond afanya vitu. Diamond afanya vikubwa. Diamond kifanya collab na kina Close, record label yake na Mastaa kibao katoa kina Zuchu, kina Lava Lava, just imagine. Wengine kina Rayvanny. Harmonize ndio tunamzungumzia hapa. Diamond ni baba bro. Yes, Diamond ni baba.
Umeona Ommy Dimpoz sasa hivi yupo karibu na Diamond.
Mwana shughuli sasa hivi. Mbona sababu karibu na Harmonize. Yuko shughuli na Diamond. Kwa Diamond ni mkubwa. Abdul Kiba mwenyewe kajichanganya
Wana ngoma yao sasa hivi nasikia nataka itoke.
Abdul Kiba kajichanganya changanya kwa mkubali Diamond, kaona isiwe tabu. Kaenda mjengoni kwa Diamond. Maisha yako hivyo bro, brother. Yaani maisha unachokifikiria wewe hakipo hivyo brother. Umeona bwana, unachokifikiria hakipo hivyo. Bifu la Alikiba na Diamond lilivyo. Abdul Kiba sio kwenda kwa Diamond. Yaani kama kweli wana bifu la kweli la kulogana, Diamond anaweza akachukua kitu akamwekea Dimpoz mfukoni, hicho kitu kinaenda kumzuru Alikiba. Inawezekana hiyo. Lakini sasa kutokana na ukubwa wa Diamond, Abdul Kiba akashindwa kujizuia kuwa karibu na jamaa wale. Kaenda kwake mjengoni.
Kashindwa.
Ommy Dimpoz kashindwa kujizuia. Diamond ni mkubwa brother. Sasa kwa na huku kusema kweli Diamond ni mkubwa kakaangu. Mimi anipi hela nilipi aje. Lakini Diamond ni mkubwa katika kweli tunasema kwa vitu vikubwa anavyofanya. Anamiliki media kubwa ambayo sasa hivi na content watu wana vitu viwili tofauti. Kwa hiyo he's the biggest bro. Yeah.
So Mkali, unavyomwona Diamond yule, ni mwanamke gani ambaye unafikiri sasa hivi Diamond anaye Zuchu?
Tunapozungumzia mtu kutoka na mtu atuangalie hadhi, kwa sababu hakuna mwanadamu alikuwa na hadhi kumzidi mwenzake kikawaida. Kila mtu ana hadhi yake.
Na kila mtu hadhi yake ni bora kuliko mtu mwingine. Mimi hadhi yangu ni bora kuliko mwingine na mwingine hadhi yake ni bora kuliko mimi. Ila tunavyozungumza zima la mapenzi, mapenzi ni hisia brother, hisia thabiti. Mtu mwenye hadhi ya kuwa na mtu fulani ni yule ambaye hisia zake zinaendana na huyo mtu wa kawaida. Mimi wanawake ni wengi, lakini mpaka labda sasa na kuna mwanamke huyu basi hisia zangu zinaendana na yule, ndo hadhi. Katika mahusiano hatuiti neno hadhi, tunazungumzia na feelings, hisia, kwa sababu mimi mwenyewe siwezi kudate na msichana yote mpaka niwe na feeling naye, mpaka ni hisia yake, hisia naye. Kwa hiyo Diamond ni msanii mkubwa by the way, lakini kwenye mapenzi hamna ukubwa ambao unafikiria yeye. Ndio maana Jay-Z sijui nani kama watu demu mmoja katu. Yaani unajua, yaani kwa ngopo umaarufu basi ndio kwa na mademu wengi, basi watu kama kina Michael Jackson au kina Jay-Z wangu kuna mademu kibao msururu, lakini mtu mmoja, mwanaume mmoja, demu mmoja. Watu wasijua, huenda Diamond kajipata kwa Zuchu kweli. Hatujui anampa nini. Zuchu mtoto wa Kizanzibari shekhe yule. Hawezi jua, labda kuna kitu ambacho anapewa Diamond kapagawa. Zuchu, Zuchu. You never know. Lakini mwisho wa siku ndo mapenzi. Diamond katoka na watu wengi wazuri by the way. Mtu kama Zari, she's so beautiful kuliko mtu kama Hamisa.
Hivi unafurahia kuona haya mabifu ya wasanii yakiwa yanaendelea? Diamond kampa kitu Alikiba, Alikiba kampa kitu Diamond.
Yeah, of course. Nafurahia kwa sababu yana boost career yao wanaofanya muziki, kwa sababu muziki anataka hivyo, entertainment yote, burudani. Yaani ukiwa entertainer lazima ufanye vitu vingi. Usistiki tu kwa mimi bwana, mimi bwana muigizaji basi niigize tu, utakufa njaa. Wewe muigizaji fanya vitu vitangaza, sijui mara hivi. Yaani jichangamshe, mara fanya vitu vyovyote bado watu wasikuchoke katika masikioni, kwa sababu sasa hivi globalization, utandawazi unasababisha vitu vingi viende speed visaulike, yaani mtu atoa hichi kinasaulika hivi. Kwa hiyo ukishinda kuna na speed ambayo ipo sasa hivi utakuwa una fail kila siku, lazima uendane. Mara ndio maana kutaka mimi mkalioni mara nipigane boxing, mara nifanye hivi, mara nifanye hivi, yote kwa sababu unajitafuta ili mradi uendane na utandawazi na utandawazi unataka gani. Kwa hiyo sio mbaya, Diamond kwa changamsha kwa kila Alikiba, kama vile Alikiba mimi sija kuona anavaa kitambaa na bali kile kofia nyuma, mapate mfululu tunaita, sijawahi kuona, lakini sasa hivi kafanya ni mzuri by the way, anachangamsha mtu, lakini pia tunamjua mtu upande wake wa pili. Alikiba tunamjua kama mpole, lakini Alikiba sio mpole. Alikiba hajatoka katika maisha mazuri kusema akishua. Alikiba mafia, Kariakoo, nimekaa naye sana, kwa hiyo ni mtu ambaye anaamua tu kujifanya mstaarabu, lakini
Alikiba amekaa lini
kwa nini nimesema nimekaa naye?
Yako
Nimejichanganya. Mimi kana Kariakoo wapi na wapi? Hapo nimejichanganya. Nimejiongeza. Mimi Mbagala kuna nidhani Kariakoo wapi na wapi? Baba yangu kipindi watoto wake wanatafuta maneno Kariakoo, babangu anasema polini huko. Mwisho wa siku hiyo. Lazima nijue, kila lazima niseme mimi na Alikiba nimecheza naye Kariakoo sana.
Mwaka gani?
Miaka hiyo kipindi Alikiba mdogo Kariakoo.
Sawa. Fay Heroes mkiandaa pambano la Diamond na Alikiba, nani atachapika?
Diamond anaweza akapigika. Alikiba unajua yuko strong. Unajua ogopa sana mtu ambaye anacheza mpira, ana nguvu. Lakini Diamond na miguu yake mwenyewe imekaa ile kama stick. Kwa Alikiba akimpatia kule kule na hiyo unajua miguu ya Diamond mimi nafanisha kama mandonga, haina gauloto. Ukiona tu unajua kabisa. Sasa Diamond mapenzi mengi, mapenzi mengi. Mwana na mtu kama mapenzi mengi maana uko strong vile issue. Ndio Diamond kukimbia kwa hawezi, lakini Alikiba anampiga Diamond kama mtoto. Alikiba uko strong unamwonaje? Mcheza mpira hivyo. Lakini mwisho wa siku wote wana bunduki wale. Mtu akimzidia wenzake bunduki inamzika, si ugomvi ni vita. Yeah.
Okay. Ni